Kwa majina mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Daniel Shila ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Mara. Tukiwa kwenye shughuli hii ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, tumepokea maelekezo ambayo kwetu sisi ni kwenda kuyafanyia kazi, kwamba tumetoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Mara, na ni maelekezo yaliyotolewa kwa nchi nzima kwamba masuala ya uchaguzi haya tuyape uzito unaostahili, tufanye kusimamia amani, tuhakikishe kwamba uchaguzi unafanyika kwa hali ya usalama na amani, ili kuwapa fursa wananchi kuweza kuchagua viongozi ambao wataweza kuwaletea maendeleo, na kwamba sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri na tutasimamia hali ya utulivu kuanzia hatua za kampeni ambazo tunategemea kuanza kesho, upigaji kura wenyewe, wakati wa kuhesabu kura, wakati wa kutangaza matokeo na kuhakikisha kwamba wale ambao watachaguliwa kwa ridhaa ya wananchi wataingia ofisini ili kuweza kutekeleza maelekezo mbalimbali na mipango mbalimbali ya serikali kwa madhumuni ya kuwaletea wananchi maendeleo. Pia tunatoa wito kwamba watu wasijihusishe na vurugu za aina yoyote katika hatua mbalimbali za mchakato huu wa uchaguzi, kwani sisi jeshi la polisi hatutavumilia kumwona mtu yeyote anavuruga mchakato wa uchaguzi, atavuruga wenzao kutumia demokrasia yao, haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi ambao watawaletea maendeleo. Kwa hiyo sisi, kwa wale ambao watafanya vurugu, tutawachukulia hatua kali ili kuhakikisha kwamba tunawahudumia kwa ubora wananchi walio wengi ili kuweza kupata manufaa halisi ya demokrasia hii ya uchaguzi.